Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu tena wakati mwingine kwenye taarifa nyingine tena kuweza kujuzana ambayo yameweza kujiri kimichezo hapa nyumbani, lakini kunako medani za kimataifa kupitia sehemu moja tu. Hii ni Dream Online TV. Hakikisha unasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele atakayokujia kwa ajili ya kujipatia taarifa zote mbalimbali kwa wakati. Mimi naitwa Kevin Nofati. Baada ya Simba kuinyuka Azam Football Club mabao 3-1 juzi, vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu bara na ufungaji bora umezidi kupamba moto, huku timu hasimu Simba na Yanga zikitazamana kwa jicho baya. Simba yenye pointi 45 ikiwa nafasi ya tatu imeokolewa kasi kutaka kutetea ubingwa wake, wakati Yanga iliyo nafasi ya kwanza kwa pointi 61 nayo haikubali, kwani inataka kurejesha ubingwa Jangwani. Mashabiki wa Yanga ni kama wanaombea Simba dua mbaya, wakiamini kuwa Simba haina ubavu wa kushinda michezo yao yote saba ya viporo, huku Simba wakiwajibu kuwa kila mtu ashinde mechi zake na mwisho watapiga hesabu. Simba imebakiwa na michezo 20 na kama itashinda yote itafikisha pointi 105, wakati Yanga ikishinda mechi zote itafikisha pointi 100. Kama Yanga itautaka ubingwa msimu huu itabidi ishinde mechi zake zote, iombe Simba ipoteze mechi mbili tu, kwani wao watakuwa wamefikisha pointi 100 na Simba itakuwa na pointi 99. Hata hivyo, licha ya Simba kuonekana imebaki na mechi nyingi, pia ina kazi kubwa ya kupambana na kushinda mechi 10 za mkoani, wakati Yanga inakabiliwa na mechi mitano tu ya mikoani. Simba ina mechi 11 za ugenini, lakini moja ni kama watakuwa nyumbani, kwani watacheza na KMC kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati nyingine watazikabili Lipuli ya Iringa. Kesho kutwa Stand United ya Shinyanga, Coastal Union ya Tanga, Alliance ya Mwanza, Biashara United ya Mara, Singida United ya Singida, Mbeya City na Prisons za Mbeya na Mtibwa Sugar ya Morogoro. Yanga yenyewe ina mechi saba ugenini, lakini mbili dhidi ya Azam na Ruvu Shooting watakuwa kama wako nyumbani uwanja wa Taifa. Miamba hiyo ina kazi na kwa Alliance, Lipuli, Biashara United, Ndanda ya Mtwara. Simba na Yanga zitatikisa mikoani. Bado Simba inaonekana ina mwendo mzuri kwenye ligi, kwani ina uwiano mzuri wa kushinda katika mechi za nyumbani na za ugenini, sawa na watani wao wa jadi, ingawa inatakiwa kuwa makini kwa mechi zake za viporo. Hadi sasa Simba imeshacheza mechi 10 nyumbani, imeshinda 8, imetoa sare michezo miwili na haijapoteza. Wakati katika mechi za ugenini imecheza michezo minane, imeshinda sita, imetoa sare mchezo mmoja na imepoteza mchezo mmoja. Yanga imecheza michezo 12 nyumbani, imeshinda 10 na kutoa sare moja, wakati ugenini imecheza michezo 13, imeshinda 9, sare tatu na kupoteza mmoja. Katika hiyo michezo nane ugenini na ya Simba kwenye viwanja vya mikoani imecheza michezo mitano na imeshinda mitatu dhidi ya African Lyon 3-0, Mwadui 3-1, JKT Tanzania 2-0. Imetoa sare mchezo mmoja dhidi ya Ndanda, imepoteza mmoja dhidi ya Mbao ambayo ilifungwa goli 1-0. Simba ina kibarua kigumu dhidi ya Lipuli watakakutana nayo kesho Jumanne. Kwani katika msimu miwili timu hizo zimekutana mara tatu nyumbani na ugenini, huku iibuka mbabe na mwenzake zaidi ya sare. Wekundu wa Msimbazi wanaweza kupata mteremko kwa Stand United ambayo kwa miaka ya karibuni katika michezo minne walikutana nayo kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga, Simba ilishinda mabao matatu ama mara tatu mfululizo, moja ilipoteza bao 1-0 Februari 21, 2015. Kagera Sugar nayo huwa haifurukuti kwa Simba, kwani katika michezo minne waliokutana nayo hivi karibuni imeshinda mechi moja tu Aprili 2, 2017 iliyochapa Simba bao 2-1. Timu nyingine ambazo zimekuwa zikiambulia vipigo kwao mara kwa mara zilipokutana na Simba ni Kagera Sugar, Coastal Union, Mbeya City, Prison. Wakati Mtibwa Sugar imekuwa haitabiriki, kwani katika mchezo mitano miaka ya karibuni timu hizo zilipokutana kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, Mtibwa ilipoteza mechi mbili, sare mbili na ilishinda mechi moja.
Kocha wa Simba Patrick Aussems amekiri mechi zilizobaki ni ngumu zaidi, kwani kila mmoja aliye juu autaka ubingwa. Siku 10 za mwisho zilizokuwa nzuri, matokeo mazuri, kiwango bora na mashabiki walifurahia. Jambo muhimu, timu inakuwa kiakili na kuwa kimtazamo sahihi. Hii ni jambo zuri ukilinganisha na ratiba ngumu tulionayo katika wiki zijazo. Tunahitaji kujitoa na kupambana kama tunataka ubingwa, amesema Aussems. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo yote kwa yote yanajiri wakati mfupi tu ambako Simba Sports Club inaelekea kwenye kuhitaji ubingwa huku Young Dar es Salaam Africans wakihitaji ubingwa. Yote kwa yote, kila mtu ashinde michezo yake, ndo kauli ambayo imekuwa ikichukua nafasi, alafu mwisho wa siku tuje tuhesabu. Kupitia Dream Online TV nimekusogezea taarifa hii. Hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo pembeni yake itakujia alama ya kengele, utaibonyeza. Baada utapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea hapa hapa Dream Online TV. Tukutane Instagram @KevinNovat, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo unafuata kule Instagram, una follow account yetu, then inakuwa unapata mazingira mazuri ya taarifa zetu mbalimbali. Huu ni shamsham au niseme ni zile nguvu za kutafuta ubingwa kati ya Yanga pamoja na Simba Sports Club.